Wa min sharafi salami, na miongoni mwa utukufu wa hii salamu, annahu min khairi lislami, ya kwamba yule ambaye atakuwa ana kawaida ya kuwasalimia wenzake, ana kawaida ya kujibu salamu za wenzake, basi atakuwa amefanya jambo moja bora katika mambo ya Uislamu. Kama fi hadithi Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah mtoto wa Amr, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, saala nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ayul islami khairun, ni upi Uislamu uliokuwa bora? Ni upi Uislamu uliokuwa mzuri? Qala, akasema Mtume, tut'imu ta'ama, ni kulisha chakula. Ubora wa kwanza katika Uislamu aliyoutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule ambaye ni mu'min, kwa yule ambaye ni Muislamu, anatakiwa awe na kawaida ya kulisha chakula. Kulisha chakula maana yake ni kuwasaidia wale ambao kwamba wana uhitaji, kuwasaidia wale ambao wana haja tuweze kuwasaidia. Kuna watu leo wanalala njaa, kuna watu leo wanashinda njaa, kuna watu leo hawawezi kukidhi mahitaji yao ya matumbo yao. Wewe kama Muislamu, kama unautaka ubora huu, basi unatakiwa uwe na kulisha chakula wale watu, uwe na tabia ambayo ya kuweza kuwaangalia wale wanyonge ambao wana uhitaji. Haukuambia utoe mamilioni shekhe, toa chochote kile kichache ambacho Allah amefanya nini, amekuwezesha. La tahqiranna min alma'ruf, usijaribu kudharau chochote kutokamana na ule wema unapomfanyia mtu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kutaja jambo la kwanza, akasema tut'imu ta'ama, ni kulisha chakula. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wataqra'u salama, na kuitoa salamu ala man arafta, kwa yule unayemjua, wa man lam ta'rif, na yule ambaye humjui. Salamu inatakiwa uitoe kwa ndugu yako Muislamu, ima wamjua au humjui. Lakini leo maal asafi shadid, watu wanasalimiana kwa kujuana. Ah, huyu ni fulani au jamaa yangu au swaiba wangu mtasalimiana. Lakini ikiwa ni Muislamu, ni ndugu yako katika imani, una haja naye kwa sababu zako binafsi unazozijua wewe, huna kawaida kabisa ya kusalimiana naye. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika ubora wa Uislamu ni kumsalimia yule unayemjua na ambaye humjui. Maadamu umeona ana nuru ya Uislamu, wewe watakiwa umsalimie ndugu yako katika imani. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 12 au utaipata kwa nambari 28. Muslim kaipokea kwa nambari 35. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 775. Wa kathiru minan nas, na wengi miongoni mwa watu, yukhalifu hadha alhaditha, wanakwenda kinyume na hii hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza. Fala yusallimu illa ala man ya'rif, hamsalimii mtu isipokuwa anayemjua. Wengi katika Waislamu wanakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamsalimii mtu isipokuwa anayemjua. Wa hadha min dalaili fasadi zaman, na hii ni miongoni mwa dalili za kuharibika zama. Wa dunuwi saa, na kiyama kukaribia. Kama fi hadithi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abdullah bin Mas'ud Radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema, qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna min ashrati saa, hakika miongoni mwa alama za kiyama, idha kanat tahiyatu ala almarifati, ni pindi inapokuwa ile salamu inatolewa kwa kujuana. Katika dalili ya kukaribia kiyama ni pindi inapofikia mahala salamu watu kusalimiana, wanasalimiana kwa kujuana. Huyu ni mtoto wa shangazi yangu kama mnavyosema Arera, huyu sijui ni mtoto wa nani Agaku, huyu sijui ni mtoto wa nani, basi ndio mnasalimiana. Lakini wale wengine ambao kwamba ni Waislamu wenzako, huna mpango nao, wawapita kama hujawaona vile, wawafungia vioo. Huu sio Uislamu ndugu zangu katika imani. Uislamu ni kumsalimia unayemjua na yule ambaye humjui. Maadamu umejua huyu ni Muislamu, msalimie ndugu yako katika imani. Sasa Mtume anasema miongoni mwa alama za kiyama ni pale salamu inapokuwa watu wanasalimiana kwa kujuana. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, an yusallima ar-rajulu ala ar-rajuli, ni pindi mtu anapomsalimia mtu mwingine, la yusallimu alayhi, hamsalimii huyo anayemsalimia, illa lilmaarifati, isipokuwa anamsalimia kwa kumjua. Sharti awe amemjua ndo atafanya nini? Atamsalimia shekhe. Lakini ukimuuliza shekhe, samahani bwana, umetusalimia yule si ni kama ndugu yetu katika imani, ana nuru ya Uislamu. Ah bwana, achana na mimi bwana shekhe, nishakusalimia wewe, shukuru Mwenyezi Mungu shekhe. Ya nini bwana? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ndiyo matatizo ambayo tupo nayo. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 648.